Culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve.
Kauli ya Alhamisi ya maaskofu wa kanisa Katoliki iliyodai kuna utamaduni wa uongo serikalini imezua mjadala mkubwa nchini, hasa baina ya upinzani na serikali. Kundi la hivi punde kujitokeza na kuwatetea maaskofu ni People's Loyal Opposition linaloongozwa na Kalonzo Musyoka. Kalonzo ameikosoa vikali hatua ya serikali ya kushambulia kanisa, akisisitiza kuwa masuala yaliyoibuliwa na maaskofu si mapya na ameahidi kuendelea kuunga mkono viongozi wa dini.
We commend our Catholic bishops for calling out this rogue government on its unethical dealings with the people of Kenya that are corroding the basic core values that we cherish as a Kenyan people.
Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops, particularly Bishop Muheria, who has been targeted, and we stand by the church, we stand by the truth. And we want to tell our colleagues in government that what the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying.
But that profiling and saying that that was a tribal statement is a profiling that is in keeping with the Ruto regime. And Kenyans needs to be clear in their minds.
Muungano huo wa upinzani unaoongozwa na Kalonzo pia umekosoa mpango wa serikali wa kuendesha kampeni ya chanjo ya mifugo iliyotangazwa na Rais William Ruto.
I announced yesterday that in January we will have a national vaccination program.
Mpango huo unalenga kuchanja ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50. Lengo kuu ni kudhibiti magonjwa ya mifugo na kuimarisha uwezo wa Kenya kuuza bidhaa za mifugo zenye ubora wa juu katika masoko ya kimataifa. Hata hivyo, upinzani haujaridhika na umeshtumu serikali kwa kuhatarisha mifugo kwa kufanya majaribio ya kisayansi.
The vaccination exercise is only the harbinger of more sinister things to follow. The scheme is to eradicate farm animal production entirely. They will end production of beef and other bovine meats as we have traditionally known them in the country. The proprietors of these projects seek to replace farm foods with industrially generated synthetic meats.
Kalonzo ametoa wito kwa Wakenya wote kuupinga mpango huo kwa pamoja, akidai kuwa unalenga kuhatarisha maisha ya mifugo na binadamu.
Every Kenyan, therefore, has a responsibility to aggressively oppose this cruel goal. We ask all Kenyans to remain very vigilant. Do not allow any agent or official of the Ruto regime to come anywhere near Kenyan cattle with these vaccines.
Kundi hilo pia limewaalika viongozi wengine kuungana nao katika juhudi za kuunda serikali ijayo. Brian Amwai, K24.